Kuna vitu vingine bwana, unaambiwa havihitaji nguvu sana, bali vinahitaji akili, na akili yenyewe bwana hujaga tu pale mtu ambapo akiamua kufanya kitu chake. Na hapa ndipo ambapo tunaona Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wameamua kweli kufanya music na wameamua kufanya kazi kabisa na kuweza kuwekeza katika mziki wake, na mafanikio yake yamekuwa ni makubwa sana. Na Tanasha Donna Oketch amekuwa akitrend all the time, lakini pia amekuwa akiachia ngoma bwana, imekuwa ikienda, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kwa sasa hivi wamekuwa na upepo mkubwa sana, na kila mmoja amekuwa akiamini kile ambacho amekuwa akifanya Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakiamini kila kitu ambacho amekuwa akifanya katika maisha yake, na akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch asingeweza tu kufika pale ambapo ameweza kufika, bali ni kwa juhudi kubwa sana. Tumeona kabisa top 5 za wiki, kwa sababu hizi ni top 5 za wiki ambapo Tanasha Donna Oketch ameweza kushika nafasi ya 5, ambapo tunaona kabisa katika caption yake aliweza kuweka picha na ikionyesha zile top 50. Ni top 50 of the week, kwa sababu hapa tunazungumzia zile top 50, yani zile nyimbo 50 bora za wiki. Na hapa ndipo ambapo Tanasha Donna Oketch aliweza kuposti, lakini pia kukawa na maneno hapa yakisema we give you a taste of what we are Boomplay listening to, get streaming and downloading now as with the first updated every week, enjoy updated. Hiyo hapo ambapo Tanasha Donna Oketch aliweza kuposti na namba 1 ikawa ni Confirm ya Rick Ross na Dede, lakini namba 2 ikawa ni Still Trapping ya King Von, lakini pia Zoom ambapo ameweza kumshirikisha Wallace na Davido, lakini namba 4 ikawa ni Afterglow, lakini namba 5 bwana ni Tanasha Donna Oketch, mrembo mwenyewe kabisa, na ngoma inajulikana kwa jina la Calypso, ambapo Tanasha Donna Oketch aliweza kuambatanisha caption ambayo ilikuwa inasema hivi, aliweka hashtag lakini akaweka 5 akimaanisha yeye yupo namba 5, lakini akaendelea kusema kwamba top 50 picks of the week, thank you all, na kusema Calypso out now on all digital and streaming platform. So hapo tunaona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch anaendelea kupamba moto. So Boomplay Worldwide Afrika nzima ameweza kushikilia nafasi ya 5 katika top 50. So tunaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya kazi kubwa sana, lakini pia amekuwa akijitahidi kwa upande wake kuhakikisha kwamba mziki wake hausinyai, lakini pia mziki wake unazidi kuwa mkubwa sana na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kama vile watu ambavyo wameweza kutegemea na kualisha mashabiki zake vitu ambavyo viko na usawa, vipo sawa, lakini pia viko njema sana. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho amekuwa akifanya Tanasha Donna Oketch, na ndio kitu ambacho kimekuwa kimgea credit kama zote. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa akifanya vitu vikubwa sana ambavyo utaweza mwenyewe kushuhudia, kwa sababu platform za digital always hazidanganyi na wala sio kitu ambacho mtu anaweza kusema tu, bali mtu yote angeweza kusema na evidence. Na kitu hiki hapa ndicho kilichotokea kwa Tanasha Donna Oketch kuweza kushika nafasi ya 5. Tunaona kabisa kabisa hakuna ngoma yoyote kutoka TZ wala hakuna ngoma yoyote kutoka Kenya, bali ni ngoma hiyo hapo kutoka kwa Tanasha Donna Oketch, Only ya Girls. Na hapo tunaona ni jinsi gani ambapo Tanasha Donna Oketch ameweza kufanya mapinduzi katika industry ya Kenya, lakini pia ni heshima kubwa sana ambayo anaendelea kujiwekea katika kipande kile pale cha Kenya, kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini kama Tanasha Donna Oketch angeweza kufanya kitu ambacho hicho hapo ameweza kukifanya, bali kitu hicho hapo mtu yoyote asingeweza kufanya, bali lazima tu uwe na ile kitu ambacho kinaitwa kufanya kazi kwa bidii, hard working, ndio kitu pekee ambacho kinaweza kukufanya wewe ukafika pale kwenye mafanikio makubwa sana. Na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho amekuwa akifanya Tanasha Donna Oketch kuhakikisha kwamba anafika yale mafanikio ambayo kila mmoja hajaamini kama yeye angeweza kufika. Unajua, hata kama ni wewe hapo basi ungeweza kupenda mtu yoyote ama watu wote ambao wewe wangeweza kukupenda. So Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana fansi zake kuliko kitu chochote kile pale, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho Tanasha Donna Oketch imekuwa ni kinga yake kubwa sana, kwa sababu mtu kama Tanasha Donna Oketch Asingeweza kukubali tu mwaka ukaisha hivi hivi bila kuwawishi mashabiki zake, bila kuwazungumzia chochote, basi ingekuwa ni kitu kibaya sana. Lakini Tanasha Donna Oketch siku zote anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiguswa sana na fans zake na kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kimekuwa ni kizuri basi angeweza kushare na fans wake. Lakini pia kama kuna kitu ambacho kingetakiwa aombee fans wake, basi Tanasha Donna Oketch angekuwa mmoja kati ya watu ambao angeweza kuwaombea vyema sana kabisa fans wake. So kitu hicho hapo tunaona ni love kubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch na fans na mashabiki wote ambao wamekuwa wakimsupport sana Tanasha Donna Oketch, na ndio maana Tanasha Donna Oketch amekuwa hafi moyo kila siku na kuendelea kufanya kazi kwa bidii na kuhakikisha kwamba yeye kama yeye anakuwa mmoja kati ya watu ambao ni mahiri sana. So kwa Tanasha Donna Oketch tunaona bado mafanikio yanakuwa ni makubwa sana, vitu ambavyo amekuwa akivifanya ni vikubwa sana, na kila mtu kitu hicho hapo lazima ajue, lakini pia lazima azingatie kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao siku zote wamekuwa wakifanya vitu ambavyo kila mmoja asingeweza kuamini kama angeweza kufanya, lakini kitu hicho hapo kimekuwa kikionekana wazi kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch basi ameweza kupania sana, lakini pia mchezo ambao ameweza kuupania ni mchezo ambao kusema za ukweli na yeye pia umeweza kumpenda, na ndio maana Tanasha Donna Oketch always ama siku zote amekuwa akifanya vitu vikubwa sana. So kitu hicho hapo ni kitu cha kupewa sana appreciation kubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila mmoja asingeweza kuamini vile vitu ambavyo amekuwa akifanya Tanasha Donna Oketch, lakini Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao siku zote wanaonekana kuwa bora, lakini pia siku zote wanaonekana kuwa mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakifanya vitu ambavyo kila mmoja asingeweza kuamini. So ni congratulations kubwa sana kwa Tanasha Donna Oketch, kwa sababu kila kitu ambacho amekuwa akifanya ni kitu ambacho kimekuwa kikileta mantiki makubwa sana kwa fans, kwa sababu tunaona kabisa mtu kama Tanasha Donna Oketch mnaweza kuingia mpaka kwenye top 5 pale Kenya, na kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu kikubwa sana kwa platform ya mwanamuziki hasa wa kike, kwa sababu tunajua wanamuziki wengi wamekuwa wakipata matatizo mengi sana, lakini pia concrete zinakuwa ni nyingi sana kutokana na vile ambavyo wao wenyewe wapo, lakini pia tunajua wanaume wengi sana hupenda kuwazingua sana wadada, lakini pia fitna kwenye muziki kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo muziki umejaa mawaki, lakini pia umekuwa ukijaa vitu vingi sana ambavyo kila mmoja angeweza kushuhudia kile ambacho kingeweza kutokea kwa mtu yoyote ule. Kwa hiyo Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao tumeona amekuwa akifanya vizuri sana, na tunaona kabisa mpaka sasa hivi ngoma hiyo hapo ipo namba 3 katika YouTube ambayo inajulikana kwa jina la Calypso. So ni kitu ambacho kusema ukweli watu wengi wamekuwa waki appreciate sana kile kitu ambacho amekuwa akifanya Tanasha Donna Oketch, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wasanii ambao watafika mbali sana. Mtazamaji wangu, sasa hivi ni time yako sasa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini na kuweza kusema chochote kile ambacho unahisi kabisa Tanasha Donna Oketch nini anafanya, lakini pia unaweza kuandika chochote, lakini hakikisha tu kwamba unaandika lugha fulani hivi ya kueleweka, ili mradi tu usiweze kuwa tofauti na wenzako ama na fans wengine pia, na waweze kutilika comment na pia waweze kukujibu kitu ambacho kitakuwa na mantiki na kitu ambacho utakuwa umekiongelea.